Sky na Dani walikuwa Christmas holiday pale UK kwa rafiki yake mamake, and sasa wameweza kurudi Kenya. And kuna kitu nataka kuongelea because sijui binadamu tuliumbwa aje na sielewangwi kabisa. Some people mko everywhere complaining on social media that these kids hawayuko safe na Tash. Some of you hadi mnasema kwamba Tash anaweza lala na yule mtoto, anaweza muoa, yaani vitu zingine hazieleweki. Mind you, tunaongelelea Tash ambaye hatujaiona in any way akimisbehave around Sky. Every time tunaona Tash akiwa na Sky, like the bond inakuanga clear, inakuanga respectful, like hatujaiona any funny funny behavior between Tash and Sky. Anakuanga tu like a normal parent. Unaona, anakuanga like a father to that kid. But you people huwa mnaongea sana hadi wale wa Oakland au sijui yo Tash sijui nini. Kwanza mama wa Amerika wanaongeanga sana. Okay? But wakati Sky ameenda UK kwa rafiki ya mamake and then Sky anapost video za kuflirt na kijana mwingine huko, you people are very okay. Mko sawa. On the other hand, wakati Sky amepewa freedom yake na huyu kijana, yani sijui niite aje, wana flirt, wanafanya mambo mingi, yani wanapost tu vitu funny funny kwa media, you guys are okay. But akiwa Kenya na mzazi wake ambaye ni Tash, you guys mna suspect that something is happening. Nyinyi watu kuwa normal kweli? Ukuwa normal? Pale UK mali Sky na Dani walikuwa, kulikuwa na watoto wengi, not only the boy, kulikuwa na a girl, si ndio? Walikuwa pale, and to my understanding that girl is same age as Sky, so she should be closer to Sky than anybody else, but that was not the case. Unaona pale UK ni kama hata ndani ni kama Sky na that boy walikuwa wanapewa the boy wa Shiru ni kama walikuwa wanapewa time, wanaenda hata date pamoja. Ati anaposti akiwa na huyo kijana ati going out, wanapost wakifanya like sijui alikuwa amemkalia kwa mapaja akiwa pale ameweka pale Instagram wakicheza funny funny and then tu emoji twa upendo, yani inakaa suspicious, inakaa as if this person ako so close to Betty Bayo's kids because anataka huyu aoleke na kijana wake wakishakuwa wakubwa. Inakaa ni kama ni ile kulea kujilelea bibi ya kijana yako. Anashindwa watu wako kwa mitandao wako tu sawa au sijui nini. Hmm? But akifika Kenya ndo mtaanza kupayuka ati oh, Tash this, Tash that, Tash. Hakuna mwanaume mdogo na mkubwa. Yes. If ni mwanaume ni mwanaume. So if munaona Sky hayuko safe na Tash wakati alikuwa pale UK, Mungefaa kuwa mumeona pia that Sky hayuko safe around that boy. Wote ni teen, ni teenagers. If ni mimba pale inaweza peanwa, eh? Mungefaa kuona pia hiyo that Sky hayuko safe. Tuachange kutembeza chuki ati oh, sijui this and that, no. Na mi nitasema isipokuwa ni venye tu watu like sijui tunatumianga kipimo. Unajua Mungu alituumba tofauti, sijui ni kipimo gani hutumika kupima kwa sisi binadamu hii ya macho. Hmm? Isipokuwa ni venye watu tunakuanga na visirani ama like opinions different. Watoto wa Betty Bayo wangekuwa safe na Shiru wa GP. Watoto wa Betty Bayo wangekuwa more safe na Shiru wa GP. First, Shiru has nothing to gain by taking care of those kids. Ni ile tu urafiki ya kujitolea. She's God fearing. She was closer friend to mama yao, like angelea wale watoto vizuri sana than anybody else, because the only person mwenye tungesema angewalea vizuri ni Shosho, na yeye Shosho hajawahi nyenyua mguu yake pale USA. Tangu saa hii Betty Bayo azikwe, sijui ni miezi ngapi imeisha, Shosho hajaonana ana kwa ana na wale watoto wajukuu wake. So huyo naye tumtoe tu kwa picha, but the only person mwenye angekuwa vizuri na wale watoto, we are not talking about family because the family tumeona sarakasi. The person ni Betty Ba, ni Shiru wa GP. Ange make a good mother ama ange nurture vizuri sana hawa watoto wa Betty Bayo.
Lakini on the other hand mna complain ati yo Sky ana post content za watu wazima sana. On the other hand ndo huyo tena amepelekwa na film videos aki nini na kale ka kijana ina unaona wale wanafanya na vitu zingine hapo. Pale UK ni kama tu attention iko kwa Sky na kako ka kijana as if hakuna watoto wengine. Hii time yenye Sky anapewa kijana waende out usiku, mausiku pale UK. Where was the girl ambaye ni age mate wa Sky? Mbona tungekuwa tunaonyeshwa tunapostiwa every time that Sky ako na kasichana ndo wanaenda, mbona kakijana kila wakati? Najua mtasema ni watoto, but I'm sorry, I'm too African for that. Au ni teenagers. Where was the girl? Ama kasichana akapendi kasichana, yani hawapendi, hapendi Sky ama what do you mean? Eh? Hawa watoto wa Betty Bayo bwana, hawa watoto hata waishi tu Kenya, watulie na mtu kama sijui Shiru. Heri mtu angekuwa anajua, because I'm sure kama Betty Bayo angekuwa anajua anaondoka guys, watoto angekuwa sahi kwa Shiru wa GP angemwachia. Wengi wenu mna judge Shiru wa GP sijui kwa nini, but that woman is very good na very mature. Mnaonaga katoto kake? Mnaonaga katoto ka Shiru wa GP? Mshikaona kakifanya vitu zenye zingine, mnaona venye kako very decent kwa mitandao. Shiru angefanya kazi mzuri sana kulea huyo mtoto, but ni venye wamama wako na chuki. Sijui kwa nini. Sijui na sielewi kwa nini. Mungu tu alinde. Unajua mama ya mtu ndo anakuanga tu like mzazi. Like mamako tu ndo anaweza kutakia mazuri. Wengine huwezi jua. Huwezi jua. But mimi naye mseme aje ile closeness wa kaka kasichana na wa kijana is not normal bwana. It's not. It's not. You can't tell me niko kwa nyumba yenye iko na msichana my age mate and sina shughuli na huyo msichana. Eh? Every time limelight ni mimi napewa tu na kijana. Sijui tunacheza game gani na kijana, sijui tuna fight, sijui tunacheza, tunafanya nini, sijui una, sijui ka facial whatever. No. No. Hapa kuna interest iko mahali. Kuna interest iko mahali. Interest iko mahali. Na lea aka ndo kijana yangu. Ehe. Kuna interest imefichwa mahali. Na ni Mungu tu alinde hawa watoto wa Betty Bayo. Ni Mungu tu awalinde because you never know chenye mtu ana plan kwa akili yake. You never know. Na hawa watoto wako very innocent, very innocent. Wakitembea hapa na pale hata hawajui anything, like wako tu zile ya ku adventure, shughuli, kutembea, kujienjoy, but some people maybe wako na different motive. Maybe wako na, because hii closeness yenye iko sahi haikukuwa wakati Betty Bayo alikuwa hai, sijaiona. Hii closeness nimeanza kuiona after Betty kuzikwa. Si pale hapo watu wakisindikizwa. Sky haezi hug kasichana, haezi kahug kasichana, hana hug ka kijana, wanataitiana, wanalia, very tight, lakini kasichana haezi kahug. Ama ni mimi niko na macho ingine deep, ama ni mimi niko na wivu, ama ni mimi hata sijui kulea. I don't know. But wenye mnasema Sky hayuko safe na Tash, fungueni macho kwanza. Fungueni macho kwanza. Juu sahi Sky nadhani wamerudi kwa Tash. The same story will continue. Oh, sijui this, oh, sijui that, oh, sijui it's done, sijui, oh, sijui, oh. The story will continue. But if munaona Sky ako very safe around the boy in the UK, just know that Sky is very safe with Tash. Acheni kuweka utofauti, hapa ako safe, hapa hayuko safe, no. Ako safe kila mahali around vijana na wanaume. Ako safe. Because hivyo ndo inaonekana.